Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kutoka mataifa mbalimbali, Kenya, USA, Saudi Arabia, mataifa yote, wale ambao mnaendelea kunifuatilia wakati naendelea kuhabarisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Tanzania. Naomba niwasalimie. Hamjambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo haswa kwa yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Waswahili walisema ya kwamba mwerefu ama mjinga akierefuka mwerefu hujipata mashakani. Ni kipi hiki ambacho najaribu kukizungumza? Katika kanda hii nitakuwa na kuonesha eneo ambalo kaburi liliweza kuchimbwa ili mamia ya waandamanaji waliouawa Tanzania kuzikwa kule, yaani kaburi ambalo limeweza kufichuliwa kupitia ripoti ambayo iliweza kuangaziwa na televisheni ya CNN. Nitakuonesha kulingana na CNN eneo hilo linaitwa kivipi na ni kipi ambacho kinaendelea. Nitakuonesha kuna kanda ambayo nitaonesha vile CNN iliweza kuonesha eneo hilo la kaburi la pamoja penye CNN inadai kwamba Watanzania waliouawa walienda wakarushwa ndani. Nitakuonesha katika kanda hii. Kabla nizame kwa undani, ndio tunaendelea kuomboleza. Lakini tukabidhi like unapoendelea kutazama hii kanda. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Na nitakuonesha ni kipi ambacho serikali ya Samia Suluhu Hassan imezungumza kuhusiana na CNN kuonesha eneo ambalo kaburi la pamoja liliweza kuchimbwa ili waandamanaji walioangamia kufuatia maandamano ya tarehe 29 kuwekwa pale. Sasa tazama hii kanda ambayo nimeweka kando yangu hapo. Eneo hilo vile unaendelea kutazama, kulingana na CNN ni kaburi la pamoja ambapo mamia ya waandamanaji waliouawa kufuatia maandamano waliweza kuangamia na kuzikwa hapo. Eneo hilo linasemekana kuwa ama linadaiwa kuwa eneo la Kondo Bahari Beach, ambapo miili iliweza ama inadaiwa kuweza kurushwa baada ya kujaa katika mahospitali ama mochwari, ikabidi miili hiyo isafirishwe eneo hilo la Kondo Bahari Beach kulingana na CNN. Nataka tuone ni kipi wanaharakati wamezungumza, kisha baadaye nitaangazia kile ambacho serikali ya Tanzania imeweza kunguruma. Na kulingana na ripoti zile ambazo zimetufikia, mwanaharakati ambaye anaitwa Maria Sarungi ambaye ni mwanaharakati nchini Tanzania, yeye ameweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii kuhusiana na madai haya, huku akisema hivi. Nitaweka hapo ili tusome pamoja. Anasema hivi: ogopa Mungu na teknolojia. Kwa Kondo mumesha naswa, mulienda na malori ya miili mumefukia huko. Wigason, ukinyanyua tu mdomo tuko na wewe na utaburuzwa ICC, tulia. Na mkisogelea tu hizi sites tunawaona kwa satellite. Na tunajua sites nyingi, tulieni kama maji kwenye mtungi. Mwaka huu hashtag tutaelewana tu. Kila aliyepoteza mpendwa wake ahakikishe makaburi ya kwa Kondo na mengine wakianza tu kufukua tujae hapo, makatili wauaji, alafu eti jeshi La wananchi Tanzania mpo tu mnakondoa macho. Hayo ni madai ya Sarungi, siyo yangu. Hashtag Tanzania ni nchi yenye kuwa na makaburi halaiki kama vile amedai hapo, vile umesoma hapo. Aibu zenu wote na mtawajibika. Mwambieni Bi Kazimkazi aondoke haraka sana. Hayo ni madai ya mwanaharakati ambaye anaitwa Maria Sarungi. Ni kipi ambacho serikali imezungumza? Unajua serikali ya Samia Suluhu Hassan tayari imeona ripoti hii, imeweza kuchapishwa kila mtandao, imeweza kuangaziwa katika televisheni ya CNN. Sasa wameweza kurespond. Serikali imeweza kurespond. Serikali ya Samia Suluhu Hassan imeweza kutuma barua ambayo inasema hivi, naisoma. Public Notice 21st November 2025. Wanasema hivi: The government of the United Republic of Tanzania has taken note of a documentary recently published by CNN regarding the events of 29th October 2025. Sasa wanasema hivi: The government is currently reviewing and verifying the contents of the documentary. An official response will be issued upon completion of this assessment. Yani wamefuatilia yale ambayo yaliweza kuangaziwa katika televisheni ya CNN na wanaendelea kufuatilia zile picha na kanda zile, baadaye serikali itaenda kujibu. Lakini kulingana na yule ambaye ni mwandishi wa habari mtangazaji wa CNN anaitwa Larry Madowo, alisema ya kwamba yeye mwenyewe wakati alikuwa anachapisha habari hizi ama alikuwa anafuatilia Tanzania, alipowatafuta ama kutafuta wale ambao ni wahusika haswa vituo vya polisi ili kujibu madai haya, walikataa. Madowo ameweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii huku akisema ya kwamba the Tanzanian government didn't respond to our detailed questions before we published. Now they are trying to respond. Kumaanisha walitafutwa ili watoe mchango wao kabla ya habari hizi kuchapishwa ama kuwekwa on the screens, lakini hawakuwa wana respond. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Subscribe to our YouTube channel please, I'm requesting you. Then share this content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is how the way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.